Yubox TV.
Ukiwatazama wakina dada wengi kuanzia vidole vya mkononi hadi miguuni, bila shaka utaona wanavutia kwa rangi mbalimbali. Mimi ni mpaka rangi kucha na mimi ndo nawafanya wapendeze kabisa. Kama unavyoniona ndo naanza. Zana zangu za kazi ni kikapu, naingia zangu mtaani. Nataka siku moja nifungue goli. Ili nifungue goli lazima nifanye biashara nzuri. Mimi naingia mtaani niongee na wananchi waniambie vitu gani ambavyo wapaka rangi tunazingua, ili nikifungua goli langu niwajaze warembo kibao. Hii ni Yubox TV.
Yaani kitu ambacho mimi sikipendi kiukweli, wapaka rangi wengine unaweza ukaenda kupaka rangi, yuko busy, yani ile, yani kama vile anakukwangua kidogo, anakupapasa papasa miguu, alafu baada ya hapo hauoni yani kitu alichokifanya. Umeona? Kama umemwambia kupake rangi hii kidogo hivyo, mawazo yanakuwa hayapo pale. Hicho mimi ndo sikipendi.
Mimi mahali wanazingua ni unakuta wanashikashika miguu ya wake za watu nini. Mimi natamani aishie kwenye kisigino huko asugue sugue, lakini pia sio vizuri. Na dada zetu nao wanakosea, anaenda akiwa amevaa kimini, amevaa kinguo fulani ambacho sio good.
Ya, unajua mara nyingi wapaka rangi kucha mara nyingi ni vijana ambao naweza nikasema labda waliopo wengi ni mabachela. Ukweli kuna changamoto nyingi. Kuna changamoto nyingi, na sasa hivi kuna tabia moja vijana wanakuwa wanajipitisha kwenye nyumba. Ina maana hata kama mtu na mfanyakazi wako wa ndani, labda hujamwachia labda kitu kama hicho cha kupaka rangi na anaona wenzake wanang'aa mtaani, kiukweli inakuwa ni ngumu sana.
Wewe umevaa kinguo au umevaa hata tuseme umevaa tu sketi inafika chini ya magoti, lakini yeye kakaa chini, wewe umekaa juu. Kwa hiyo anavyokuwa anakupaka rangi kucha, kuna wengine sawa hawako kwa ajili ya hizo biashara, lakini kuna wengine mara akushike mguu, akubidue bidue mguu, mara sijui afanyaje, anakuosha osha, mara anakusugua sugua, sijui anakufanyaje. Kwa hiyo wanapelekea watu wengine wanaingia kwenye vishawishi, ndio ile wanasema si wadada wanatongoza wakaka, lakini muda mwingine wenyewe ndio wanapelekea vishawishi kama hivyo.
Ni ile tabia yao mbovu ambayo haipendezi kwenye jamii, kwa sababu unakuta ile tabia yao wanawashikashika, unaona, unakuta yani wanawatomasa, matokeo yake na wanawashawishi kwenye mambo ya mapenzi au kwenye mambo ya ngono. Wanashindwa kujali kazi yao kwamba hii ni kazi ambayo inawapatia kipato kuendesha familia zao, kuendesha maisha yao. Sasa baadhi yao unakuta wana tabia mbovu ambayo haipendezi kwenye jamii.
Kweli watu wanatuaibisha kama hivyo. Unakuta sasa wote kila mtu anakuambia angekuta nyumbani kwangu na mpaka mke wangu tunagombana. Unajua sio wapaka rangi wengine tunakuwaga wahuni wahuni. Ndio unaambiwa samaki mmoja akioza wanakuaga wote. Nakuta mtu anaingia nyumbani kwa mtu na mpaka rangi anaanza kumshikashika. Hasa vile anavyomshikashika huwezi jua yeye na mme wake asubuhi wameachanaje.
Mia kwangu nimeyachukua na nitayafanyia kazi kwa sababu nina hamu sana ya kufungua goli langu, lakini nina langu kwa wateja jamani. Msije na vimini, mnatutega sana na mnatupa vishawishi. Mimi nimemaliza kazi, narudi zangu home, lakini nakwambiaje, hata Roma haikujengwa siku moja. Instagram, Facebook na Twitter tunatambulika kama Yubox TV. Hapa YouTube usisahau kusubscribe hapo chini.
Tigo 4G, Airtel, Halotel, TTC.
Yubox TV.